Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuposti video hii ya Priscilla akiwa anakata mauno kwelikweli na wimbo wa Kikongo. Juma Lokole bwana ameiposti hii video. Watu wanazungumzia sana, wengine wanasema kwamba Priscilla bwana ana mimba na ujauzito. Wengine wanasema jamani, hana mimba, hana ujauzito. Kila mmoja amefunguka lake. Juma Lokole ameposti hii video alafu anakuja na kusema kwamba kiuno miundombinu, anasema Jux kazi anayo. Juma Lokole anasema kiuno miundombinu. Ana maana gani hapa kusema kiuno miundombinu? Jux kazi anayo. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mwenzenu ameamini mapenzi ya kweli yapo Tanzania. Ana furaha kweli kweli. Tumpeni muda tu atarudi Insta Live kutoa ushuhuda. Huyu akasema kwamba yani ila wanaume bwana, Mungu awasamee sana. Hawawezi kuta waweza kuta dada wa watu yuko in love na ready for marriage. Kama alivyosema anataka isogezwe mbele tarehe ya kuolewa iwe Disemba badala ya mwakani. Lakini ukute mwanaume hana hata userious huo ambaye yeye mwanamke yuko nao na hana mpango wote ule. Na mara nyingi kwenye mahusiano wanawake huwa wanapenda kweli, lakini wanaume wala hawapendi, wanapenda kawaida tu. Yakaja akasema pia kwamba unakuta mtu anasema huyu dada ni mbaya, ingia kwenye akaunti yake sasa. My lord. Akasema kwamba sijui wanawazaga nini aisee kusema huyu dada ni mbaya. Kwa sasa kwamba au sisi ndo hatujui kutofautisha mzuri na mbaya nini. Akasema pia kwamba ukiachwa lazima ulazwe mwezi mzima. Akaja akasema pia kwamba yani mwenyewe anajiamini. Anyway, tusimlaumu sana maana bado ni mdogo. Nasikia na miaka 23 bado ni teenager kabisa. Hapo kampenda kweli jamaa. Na sijui kama Jux naye kampenda hivyo hivyo na yuko na nia ya kufunga naye ndoa kama mwanamke anavyosema kwamba kama mwanamke anavyosema. Anasema kwamba ni wanawake mara nyingi sana wao ndo waga wanaumizwa, sababu wao ndo wanaopendaga sana, lakini hapo unakuta mwanaume yupo kawaida tu, hajapenda kivile. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba imenikuta hii, bado naugulia kidonda, najiona unajiona unapendwa, kumbe mwenzio hayuko upande wako. Wanaume ni wahovyo sana. So huyu hapa anasema kwamba yuko anaugulia kidonda, imemkuta, amepigwa tukio. Anasema kwamba unaweza ukajiona unapendwa, kumbe mwanaume hayuko upande wako, yuko na mwanamke mwingine kabisa, au yuko na mawazo mengine kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Juma ukiacha Juma wakiachana sijui ataweka wapi sura yako. Kwamba Juma wakiachana sijui utaweka wapi sura yako. Huyu akaja akasema pia kwamba nikikumbuka ile daddy mia one two party, anasema ndo nagundua kumbe kuachwa kupo aisee. Akasema kwamba anajua kupangua mambo, anajua kupangua mambo ya bendi ni yapendayo. Kama hujui kucheza, anasema unapangua mikono tu. Kwa sasa kwamba sana tu mimi nampenda sana huyo binti, mcheshi, amechangamka sana. Huyu akasema kwamba hapoi, anaendana na wabongo. Kwa sasa kwamba Jux anajua kukamua ng'ombe ziwa la Ololufemi kwamba Jux anajua kukamua ng'ombe ziwa la Ololufemi limemwagika kifua chote hata mwaka bado. So huyu hapa anasema kwamba Jux amejua kumkamua binti wa watu aisee. Ziwa la Priscilla limemwagika hata mwaka haujafika. Watu wanasema ndo hivyo. Kutokana na hiyo issue ndio maana watu wanasema yuko na ujauzito. Huyu akasema pia kwamba sijawahi muona natural, anasema ni makeup only. Kwa sababu kwamba we naye na huo msura wako usipopaka makeup unakuaje? Wivu hivyo tu.
Kwa sababu kwamba I love her for Juma. Yakasema pia kwamba ukikosa bando unaumwa jirani. Yakaja akasema anaumwa vibaya mno, tena maumivu makali. Kwa sababu kwamba hicho kidemu kimechachuka hatari, ni ndoto ya kila mwanaume kuwa na kidemu kama hicho. Yakasema pia kwamba mna uhakika hiyo nyimbo ndo anayoicheza. Huyu akaja akasema pia kwamba Shem Darling ana kiuno kama cha Jaiva. We. Huyu akasema pia kwamba asije kutulia mtoto wetu tu. Huyu akaja akasema kwamba wifi anagundwa. Akasema kwamba wa pretty wizo. Huyu akasema pia kwamba aje kutuambia akapendea nini, kwamba Juma Jux aje kutuambia akapendea nini hapo. Huyu akaja akasema wifi tunaye na tunatamba naye. Huyu akaja akasema pia kwamba anampenda sana huyu dada. Huyu akasema kwamba bado anahitaji course kuwa mwalimu wake Juma Lokole. Kwa sababu kwamba nampenda sana huyu binti balaa, anasema Juma hapa ndo penyewe kabisa. She is so hot. Yakasema kwamba wifi pambe tu. Kwa sababu kwamba dada kachachuka huyo. Kwa sababu kwamba wifi yuko vizuri. Kwa sababu kwamba ndo maana brother Juma humwambii chochote hapo. Kwa sababu kwamba very beautiful, nampenda sana huyu dada. Changamfu na yuko vizuri, mashallah, mwepesi. Na kalivyo kazuri, mimi nakapenda. Kabaruza hatari. Kodi za bongo kanazijua sana. Play auke Davido song, kwamba play auke Davido song for hour. Since you people cannot do without her. Yasa kwamba ila katika wanawake wote wa Jux kiukweli nilimpenda sana Vanessa. Sasa hivi huyu hapa kachangamka hatari. Wala ajifungi mwali wetu. Jiachie wewe. Nakapenda sana. Acha yule mwenye mikono kama katuni wa kwenye Super Commando. Yakasa kwamba mbona miundombinu kiuno kigumu kuliko maisha yangu. Juma kajitahidi bwana. Wai miundombinu lakini. Yakasa kwamba amekwambia hakupendi kwani unalipi tulijue nawe pita huku. Wanangu wa kuhudumia tuko wapi? Yasa kwamba msiponi follow mbaki na stori zenu na nyie.